Hata kama ulimwacha mtoto anaumwa, usimuulize anaendeleaje kwanza, muulize umeswali? Nimeswali. Mtoto vipi? Umeswali? Nimeswali. Niekee chakula. Hivi ndio Mtume alivyokuwa sallallahu alaihi wasallam. Twendeni mkasimamie ndoa zenu, na wala usiwe kama yule darueshi, kila kitu unatumia maguvu maguvu. Chukua hii nzuri itakusaidia. Kuna mtu mmoja alikuwa darueshi kama nyie, kasoma soma, kwa bahati mbaya akamuoa mkewe, hajui kupika chakula cha kwao, yeye kazoea kula matoke. Mwanamke yule hajui kupika matoke. Baada ya kumchukulia walimu wamfundishe au shangazi zake au dada zake, kwa vile kasoma sana dini, akachukua kalamu na karatasi akaandika hivi: inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu akifanya jambo alifanye vizuri. Kisha akaenda kuibandika jikoni. Kwa bahati yule mtoto ndo mzuri naye Amira kasoma, huyu ananipiga kigongo mie sijui kupika. Naye akaichukua karatasi ile ile akaenda kuiweka kitandani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.